Wakati game ya Bongo Flava ikizidi kutake over na kumake headlines katika charts mbalimbali za muziki duniani, leo bosi wa WCB Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo imemwonyesha akicheza na kuimba wimbo ambao inaonekana ameshirikishwa na msanii wake Mbosso. Na baada ya kuposti video hiyo ameandika caption na kusema, kiukweli sikutakiwa kupost, ila tu kibinadamu kukaa na jambo kwa muda jamani, inataka moyo. Kiufupi EP ya Mbosso iko njiani na ina mawe kweli kweli. Kiufupi huu mwaka anaufunga yeye. Ukiacha huyu hapa, huyu hapa ni ngoma ambayo ameitolea ni clip ambayo ameiposti Mbosso akiimba wimbo wake mpya ambao unaitwa Huyu Hapa, lakini umetake headlines, lakini pia umekuwa na challenge nyingi ambazo watu wamekuwa wakijirekodi wakiimba na nini, lakini pia anaendelea katika caption na kusema hii ni moja ya ngoma ambazo zipo humo, yani Huyu Hapa ni moja ya ngoma ambazo zipo ndani ya EP hiyo, lakini ngoma ambayo anaiplay hapa ambayo anaimba na kucheza ni ngoma ambayo ipo katika muundo wa amapiano. Umeona bwana. Sasa baada ya kuposti Uncle Shamte amekuja kwenye upande wa comment akaandika akasema nuksi sana EP ya Mbosso. Lakini pia Mbosso naye mwenyewe akaja kwenye upande wa comment akasema ka unapenda kampende baba yako, si unampenda kampende dada yako. Yani kwa maana hivyo ni kama amechukua verse ambazo zimo kwenye ile nyimbo alafu amezipaste hapa. Lakini pia Mondi akaja kwenye kureply ile Mondi akaja kwenye kureply ambacho amekipost amekicomment Mbosso akasema embo achia hiyo EP bwana, mwishowe tuvujishe utununie utake kujitoa WCB. Hii inaonyesha wazi kwamba labda kuna namna ambavyo Mondi anafikiria anaweza akavujisha mwisho wa siku yakawapo sintofahamu kati ya yeye na msanii wake. Mwisho wa siku Mbosso akaamua kujitoa WCB japo ameandika katika namna ya utani. Afu chini yake akaja Barnaba Classic naye pia akaposti akacomment na kusema master plan say, afu akaweka alama ya gwala yani tano. Umeona bwana. Sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava ni kwamba wasanii wengi wamekuwa wakifanya kutoa EP, wakitoa albums, kwa maana ya kwamba EP, kwa wale watu ambao hawafahamu maana ya halisi ya EP, ni kirefu chake ni extended playlist. Umeona bwana. Kwa wasanii wengi wa Tanzania wamekuwa wamejiwekeza katika upande wa kutoa EP na albums. Siwezi kufahamu au hatuwezi kujua ni kwa nini wameamua kuweka hivyo, lakini inaonekana ni kitu ambacho wamekipa priority kubwa. Huenda kwenye swala zima la muziki kinalipa. Hebu tukae tusubiri tuone ambavyo hiyo EP itakavyokuwa, itakavyosukwa, kwa sababu WCB as boss amesema kwamba ni EP ambayo ina mawe ya kutosha, au sio bana? Just call me Pablo, this representer in town, the one and only, na hii ni Unimedia. Kazi yetu sisi ni kukupa updates zote ambazo zina happen, iwe ni burudani, michezo, siasa na kadhalika. Usiache kuendelea kutufuatilia kupitia peji zetu za Instagram at @unimediatz, lakini YouTube @unimedia.